Pamoja na uamuzi wa serikali wa kuondoa hiki kipengele cha tano kwenye huu mswada wao waliouleta hapa mbele, lakini kule ndani kunaonyesha kabisa kukuwa kuna nia njema, kwa sababu ukiangalia pale ndani, na ndio maana wachangiaji wengi waliopita wanasema muhimili wako unapokwa madaraka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kabla serikali haijaleta huu mswada au wakati serikali inafanya maandalizi ya kuleta huu mswada mbele yako, tayari wao walikuwa wameshaanza kufanya manunuzi mbalimbali, lakini pia pamoja na kuamua kutumia ili jina la mobile court. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye kitabu cha hotuba ya kambi rasmi ya upinzani, kule ndani utakuta kuna sehemu sisi tumesema tumefanya utafiti na maeneo yameonekana na kuna shahidi wa kutosha. Kuna magari yanazunguka mitaani yameandikwa mobile court. Sasa tunajiuliza kwamba ni namna gani Attorney General au mwanasheria mkuu wa serikali aliamua kuanzisha kitengo ambacho wanakuja kukiombea ruhusa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, hii si haki. Na ndio maana hata tunakuja kuambiwa kwamba mpaka magari yatakayotumika kwa ajili ya kuendeshea hizi mahakama yalishanunuliwa. Tunawaomba, leo tulikuwa tuna semina hapa na watu wa TAKUKURU. Mheshimiwa, wakati Mheshimiwa Rais anachukua nchi, wakati ule anatuhudumia sisi, alisema kati ya mambo atakayopingana nayo makubwa sana ni pamoja na masuala ya rushwa. Ni wazi kabisa kwa kutumia macho ya kawaida utakuta huu mswada au utakuta haya marekebisho yanaletwa hapa, ulitaka sisi tuwe kama rubber stamp ya kuthibitisha uhalifu mkubwa uliofanyika katika maeneo haya. Mheshimiwa Spika, nikuombe ikiwezekana, pamoja na kwamba serikali wameamua kuondoa jambo hili, hebu tengeneza tume ndogo ikafuatilie mkataba huu ulioingia kati ya Benki ya Dunia na kutusaidia hiyo magari ulikuwa na manufaa gani kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, haya magari yanayotajwa yenye thamani kubwa sana hayawezi kuingia maeneo mengi ya majimbo yetu kutokana na shida kubwa ya miundombinu iliyoko huko. Kwa mfano, hilo gari wanalosema ni mobile court linatakiwa likafanye kazi kwenye jimbo la Ndanda, kijiji cha Namalembo ambako hakuna barabara na maeneo mengi ni mabovu, hakuna madaraja, gari ni ndefu zaidi ya mita 35, litafikaje kule chini kabisa maporini? Kwa hiyo haukufanyika pale utafiti wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ukiingia hapa kwenye hichi kitabu ambacho ni cha hotuba ya mwenyekiti wa kamati, wazi kule ndani anasema kwamba tungeamua kutumia busara au mahakama ingeamua kutumia busara, wangewaeleza wale wafadhili watujengee vyumba vya mahakama kwenye maeneo yetu, kwa sababu hii ndio shida halisi ya nchi yetu. Haya masuala ya mobile court yamefanyika nchi nyingi. Utafiti unaonyesha imefanyika India, umefanyika Pakistan pamoja na Bangladesh. Haya maeneo yana population kubwa kiasi kwamba kumvuzisha watu kutoka kwenda eneo jingine ni swala rahisi. Sisi nchi yetu hatujawa watu wengi kiasi tunahitaji kupata hizi huduma kule chini kabisa. Pamoja na nia ya kutaka kuharakisha mashauri mbalimbali, lakini ndani yake kunaonekana kulikuwa kuna nia ovu ya watu kutaka kupiga dili ununuzi wa haya magari, kwa sababu gharama hiyo sio gharama halisi, na uchunguzi ufanyike, kwa sababu watu wa TAKUKURU wapo walisikia hili. Tunaomba walifanyie uchunguzi, waje waeleze bunge lako walitaka kutumika kama rubber stamp kuona watu wanapiga dili kwenye haya mambo ya magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukueleze tu Mheshimiwa Spika, kama ambavyo wengine wametoka hapa kuchangia na umekataa kutumia neno fulani, unasema kwamba bunge linaingiliwa. Tukijaribu kugeuza geuza maneno tunajenga tafsiri potofu hata kwa watu wetu wanaotusikiliza. Hili ni neno la kawaida kabisa la Kiswahili. Tunachotaka kumaanisha ni kwamba majukumu ya bunge sasa kwa namna fulani yanatumika na serikali kupitishia vitu vyao wanavyovitaja wao. Hii ndio maana ya taarifa iliyotoka. Kiswahili halisi cha hili neno ni kupokwa madaraka kwa bunge na muhimili mwingine.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, kwa kuwa umeamua kulivaa hilo vizuri, hebu fafanua vizuri. Unalilaumu bunge kwa jambo gani?
Ninachojaribu
Kuna jambo gani ambalo bunge limefanya likapokwa kutokana na vitendo vyake ili bunge mpaka mnalilaumu na spika amekaa hapa? Ni kitu gani hicho?
Mheshimiwa Spika, asante sana. Nataka nikupe tu mifano michache. Kwa mfano, leo asubuhi wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika ulimwagiza mwenyekiti ya kamati ya madini, kamati ya miundombinu wafanye mjadala na watu wa ZEC kuhusiana na masuala ya VAT ambayo inachajiwa kule Zanzibar pamoja na hapa. Umesema kwamba watu wale walizuiliwa nje. Sasa aliyowazuia nani? Wewe mwenyewe unasema sio wewe uliotoa amri ya kuwazuia, lakini walizuiwa wasiingie kwenye muhimili wako. Sasa aliyowazuia wale watu ni nani? Ndio ninachojaribu mimi hapa kumaanisha. Jambo jingine mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Cecil, bahati mbaya umeamua kuingia kwenye eneo ambalo unajua nyinyi mnapokuwa Mara nyingi mnasema wabunge hamheshimiki na kadhalika, lakini mnatumia muda wenu mwingi mnapokuwa hapa kusema muhimili wenu wenyewe, kupaka matope mnayotaka na rangi mnazozitaka, halafu mnataka mkitoka muheshimike, kitu ambacho si kweli. Kama tungekuwa tunaunga mkono baadhi ya watu kuzuiliwa huko nje, tungesema hapa kwamba jambo hilo sio sahihi. Kwa hiyo kwa maana hiyo bunge limepokwa madaraka au imekuwaje? Hili ni jambo ambalo lilikuja kidogo halikukaa vizuri kwa jinsi lilivyokuwa, lakini kamati haikuwa imewaalika ZEC. Baada ya kufuatilia sasa mambo yalivyo, ilikuwa waziri wa nishati na madini katika msafara wake, hao watu wa ZEC ni wamojawapo. Sasa waliachana wapi, walikutana wapi? Hilo sio swala la kamati wala sio swala la bunge hili. Kwa hiyo tuelewane, kama kuna nia mbaya ndani ya bunge linapaswa kulaumiwa, tufanye hivyo, mimi sikatai. Lakini kulipaka paka tu bunge matope ambayo wala hayana sababu, sidhani kama ni sawa sawa sana. Mimi ningependa niwarudishe kwenye misingi tu. Najua tunatamani sana tuonyeshe kwamba bunge hili la 11 liko lilivyo. Niliwahi kuambia wakati ule Kikwete hafai, awamu ya 4 haina maana. Leo hii afadhali ya Kikwete, afadhali ya hivi hivi. Nitakuja bunge la 12 la 13 atasema la 11 la Ndugai lilikuwa afadhali. Ndio binadamu alivyo. Tusipakazie mahali ambapo hatuna sababu ya kupakazia. Sisi tuweke tu hoja yetu. Habari ya magari ya mobile wangapi mnayajua? Mmeshayaona hayo magari? Mimi binafsi yangu sijaliona, ndio nasikia najifunza toka kwenu. Tunapojifunza toka kwenu ndio tumeshapokwa. Kwa hiyo ndio tumeingiliwa. Tupe habari tufanyie kazi.
Mheshimiwa Spika, pamoja na muda wangu nishukuru pia kwa maelezo yako ya kutaka kutuweka sawa, lakini mheshimiwa, nikuongezee kitu kingine hapa. Haya magari yameshanunuliwa. Sasa tunapata wasiwasi kwamba bunge hili ndilo linalopitisha budget na kwamba hata misaada ya kifedha na isiyo ya kifedha inayopewa nchi hii manake inapita humu ndani na kujadiliwa pamoja na hayo masuala ya mikataba, lakini mambo haya yamefanyika bila ushiriki wako Mheshimiwa Spika, mambo haya yamefanyika bila ushiriki wa bunge lako. Lakini bado tunaona kwa mfano Mheshimiwa Rais sasa hivi amekuwa akifanya ziara. Juzi tu ameenda huko Tarime. Ukiangalia jumla ya pesa alizozigawa kwenye ziara yake nzima ni karibia bilioni 1 inafika pale. Tunasema si jambo baya kufanya lile jambo, kugawa hizo pesa na kufanya kitu kingine, na watu wanasema sasa Mheshimiwa Rais sasa tuanze kumuita mzee wa mapesa ili jina liondolewe kwa Mheshimiwa Cheyo. Sasa tunajiuliza hii ndio matumizi halisi ya hizi bajeti tunazoziweka.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, nishukuru sana.
Sasa kwa kuwa umeamua mwenyewe kutoka kwenye mada naelekea kuwa umejiandaa kuchangia, nitafika mahali nitakuwa sina option isipokuwa kukusimamisha tu. Wajibu wako kama mbunge, kama kuna manunuzi ambayo yamefanyika kinyume na utaratibu, wajibu wako kama mbunge ni kuleta jambo hilo kupitia swali, kupitia utaratibu mwingine wowote ule. Ndio unatueleza hapa hilo jambo lenyewe, na hapo hapo unamwaga lawama kibao. Hivi kweli ndivyo tunavyoendesha mambo nchi hii duniani? Hilo ni sawa sawa? Ndio unaeleza jambo lenyewe. Ukieleza jambo lenyewe na lawama kibao, hata kama ni upinzani ndio hivyo. Hatuendi hivyo. Tumia nafasi yako kama mbunge, na baadaye waheshimiwa mawaziri watajibu hapa. Kwa hiyo hili si sawa hata kidogo. Unakosea sana. Mimi nadhani kama una hoja ya hizi sheria, hebu tuendelee. Kama huna tumalizie hapo.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Mimi narudi tena kwenye hoja yetu ya msingi ambayo kama ulivyosema tulipe taarifa ya bunge ili iweze kufanyia kazi ya maswala. Ninaiomba meza yako, lakini pia ninaiomba bunge hili lipewe taarifa rasmi na serikali na huu upande wa mahakama kwamba ilikuwaje wao wakaanza kufanya purchases ikiwa ni pamoja na haya magari ya kitengo cha mobile court kuyanunua kabla hawajatushirikisha, kwa sababu tuna shida kubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa mahakama, na tunakumbuka mwaka jana mheshimiwa hapo alitangaza kwamba
Sasa hilo unaloeleza ndio lugha ya kibunge hiyo. Unanielewa? Sio unavalisha watu lawama tu. Hiyo ndo sasa unaongea kama mbunge sasa.
Na mheshimiwa, niendelee kukuomba tu Mheshimiwa Spika, najua unaulinda muda wangu. Kwa hiyo tunaomba sasa bunge lako lipewe taarifa rasmi na waziri atakapokuja hapa, na mwisho wa siku atuambie, kwa sababu wameamua kuondoa hiki kifungu cha 5 Kilichokuwa kimesababisha magari hayo yanunuliwe. Sasa waje watuambie rasmi, baada ya magari haya kufika wanakwenda kuyafanyia nini? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye haya masuala ya kisheria si mzuri sana, lakini tunapata taarifa mbalimbali. Sheria ilirekebishwa mwaka 2010 ambayo inampa Chief Justice mamlaka ya kufanya matumizi yoyote ya kitu ambacho kiko kwake. Sasa tunapata hofu wanaweza wakaingilia upande wa kanuni, haya magari tukaanza kuyaona yakiwa yanafanya kazi. Kwa hiyo bunge lako liambiwe moja kwa moja kwamba jambo hili halitatokea tena, magari haya ikiwezekana huo mkataba usitishwe huko huko kabla magari hayajafika, hizo pesa zikafanyia shughuli zingine. Mheshimiwa, tuna shida ya maji, tuna shida ya vyumba mahakama. Kwa nini walikubali tu kisehemu kidogo cha kununuliwa magari ili kuweza kuwatembeza hao mahakimu ambayo haiwezi kufika kokote, na humu ndani hatujawahi kupitisha bajeti hata ya matengenezo ya hayo magari? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba watakwenda kutumia tena vibaya pesa iliyotengwa na bunge lako kwa ajili ya shughuli za kimahakama ambazo kila mara wamekuwa wakilalamika kwamba hizo pesa haziwatoshi. Mbaya kuliko, mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuondoa hiki kifungu, ndio maana tunasema kulikuwa kuna nia ovu nyuma yake, labda walikuwa wanasema kwamba hata hizo mobile courts zikienda kufanyika vijijini, yule mshtakiwa haruhusiwi kuwa hata na mwakilishi wa kisheria. Hii ni tofauti na kifungu cha katiba namba 13.
Muda wako umeisha mheshimiwa, nakushukuru sana.
Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti tusaidie.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.